Can benefit from the government support.
Mtazamaji, hatua ya mamlaka ya vyakula nchini AFA kuamua kufutilia mbali kwa muda usagaji wa miwa kwa miaka 4 imetajwa kuwa ya kurudisha nyuma kilimo cha miwa. Na kulingana na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, hatua hiyo pamoja na kufeli kwa mrasimu wa kiwanda cha sukari cha Mumias kukikwamua kutafanya mambo kuwa magumu hata zaidi. Barasa amependekeza kuwepo kwa mdahalo na sukari ama na kampuni za sukari kama ulivyokuwa na zao la chai na kahawa nchini.
Nimeona juzi kumekuwa na announcement by Agricultural Food Authority AFA. Wamefunga mambo ya kusaga miwa for the next 4 months kwa sababu hakuna miwa. And particularly hapa Mumias, ukiangalia yule Sarai ambaye alikuja hapa amepewa saizi karibu amemaliza mwaka moja na nusu, but we are not seeing any improvement on the welfare ya mambo ya miwa. When you look at Mumias Sugar, tuko na mambo ya ethanol, tuko na bottling company ambayo ilikuwa pale, tuko na Cogen, and there's nothing happening on those three fronts. Yule Sarai, he has only invested 10% of what is expected in cane development. Mumias Sugar has 15,000 acres. Lakini ukienda kule, he has only planted cane in 500 acres. That means Sarai is struggling. Na mimi ningependa, we need now to have a sugar conference ili tujadili mambo ya Mumias Sugar and all the other sugar factories in the region.
Mtazamaji, huku haya yakijiri, Wizara ya Usalama wa Ndani imesema